Habari habari wapendwa, kwa siku ya leo nakuja kuwasalimia. Siku hizi tulikuwa tuko na shida kidogo kidogo, shida zikosaki kwenye hali ya wanadamu. Wanadamu wote wakosaki shida, shida zilikuwa nyingi, ndio maana siku hizi tulikuwa tujatoa video yoyote ile, kwa sababu mashida mbalimbali zilikuwa zikisumbua. Kwa siku ya leo nakuja kuwasalimia nyie ambao mnatufuatilia kwa YouTube yetu au mnatufuatilia kwa channel yetu ya YouTube. Unapopata video yetu hii, usikose kulike, usikose kucomment, usikose kushare, usikose kusubscribe, kwa sababu subscribe ni ya muhimu sana, ni ya muhimu sana kwa sababu unaweza kuweka support yako kupitia subscribe. Subscribe tu ndio tunakuomba tu subscribe. Kwa siku ya leo tunaenda kuongelea wanaume ambao wako na roho mbaya sana ndani ya manyumba. Mwanaume ambaye ana roho mbaya, ina maana ana roho mbaya kama vile Kaini, kama vile Rusefero. Naposema Rusefero, kama vile Shetani. Kwa siku ya leo watu ambao wanaishi Australia, watu ambao wanaishi Uingereza, kwenye nchi ya Uingereza, waitufuatilia sana kwenye YouTube yetu, akatuambia tuweze kushauria wanaume, tuzidi kushauria wanaume sana sana sana, tuzidi kuwashauria wanaume. Wanakuwa na roho mbaya sana ndani ya manyumba. Unakuta mwanaume iko napenda pesa kuzidi hata mke wake, anapenda pesa kuzidi hata watoto wake. Mwanaume anapenda pesa kuzidi mke wake ambaye aiolewa, aimuoa akaunga naye ndoa, anapenda pesa sana kuzidi kila kitu. Sa watu wa Uingereza walitufuatilia kwenye channel yetu, wakatuambia tuweze kushauria wanaume, tupase sauti sana juu ya wanaume. Wanaume kwa nini wanatesa wanawake? Wanawake washateseka sana. Wanawake hawapati haki yao ndani ya manyumba. Wanaume wamewatesa sana wanaume. Wanaume wanapenda pesa sana. Unakuta mwanaume iko nagombana na mke wake kwa sababu ya pesa, iko napigana na mke wake kwa sababu ya pesa. Mwanaume anaamua hata kuua mke wake, anaua mke wake kwa sababu ya pesa. Pesa ni mbaya sana, pesa ni mbaya sana. Sasa watu wametuambia tuweze kushauria wanaume. Wanaume mwache hizo tabia kuua wa mke zenyu. Unaua mke wako kwa sababu ubaki na mali, ubaki na pesa, na hizo pesa hautazikula miaka na miaka. Hata wewe pia unaweza kauawa ukatoka, unaweza kufa ukaacha zile pesa. Matajiri mangapi washakufa au marais mangapi washakufa, wameacha kila kitu, kila kitu kimebaki hapa chini ya udongo. Kwa hiyo mwache kutesa wa mke zenyu. Wanawake wanapenda wapate amani. Mwanamke anatakiwa abembelezwe, kama vile kipindi kile niwahi kuwaletea video ambayo ishapita huko mbele, niwahi kuwaambia mwanamke ni kama mtoto. Mwanamke ni kama mtoto. Mwanamke anatakiwa abembelezwe. Mwanamke anatakiwa naye au anajisikia furaha. Mwanamke anatakiwa naye abembelezwe. Unapokuwa na karibu na mke wako, jaribu kumbembeleza, jaribu kumnunulia vitu ambavyo anavihitaji, vitu vile ambavyo anavihitaji, jaribu kumpa mke wako. Huyo ni mke wako, ni mke wako ambao umeenda kumuoa kwao, na kama umemuoa kwa sababu ulimpenda, aje aitwe mama wa watoto wako. Sasa wewe sasa kuliko kuja kumbembeleza ule mke wako, wewe sasa ndio unakuwa unamtesa sasa. Wewe ndio unakuwa unatesa ule mke wako, na mke wako amekuja juu uwe unambembeleza. Unastahili kumbembeleza mke wako. Hakuna mtu mwingine ambaye atambembeleza isipokuwa wewe mwenyewe. Uchukue majukumu ya kubembeleza mke wako. Mke wangu unahitaji nini? Unahitaji kitu gani? Mpeleke nje, mpeleke nje. Mwanamke anatakiwa avute hewa, mwanamke anatakiwa umpeleke out. Naposema out, umpeleke nje. Unaweza kumpeleka kwenye hoteli, unaweza mpeleka popote pale, swimming, anahitaji fasi yote ile ya kumvutia nayo mwili. Lakini sasa wanaume wengi wamekuwa na roho mbaya sana ndani ya manyumba. Mwanaume anakuta iko na vimba vimba. Unapoona mwanaume iko na vimba vimba ndani ya nyumba, chunguza huyo mwanaume vizuri.
Huyo mwanaume ni mwanaume mbaya sana, ni mwanaume sawa sana Kaini, ni mwanaume ambaye ana roho ya chuma, ni mwanaume ambaye ana roho mbaya sana ndani ya nyumba yake. Ni mwanaume ambaye atamani mtu wowote afike hata nyumbani kwake, atamani hata mgeni anaweza kumtembelea, kwa sababu anakuwa na roho mbaya sana. Ukiona mwanaume ambaye yuko na vimba vimba, mwanaume yuko na chukia chukia ndani ya nyumba, ni mwanaume mbaya sana huyo. Ni mwanaume ambaye hawezi pana kitu, hawezi pana kitu katika maisha yake yote. Hata mke wake hawezi kumpa kitu. Na ndio maana unakuta wanaume wengi, wanaume kama hao wanaua mke zao kwa sababu abaki na dhibiti mali yote. Anaua mke wake kwa sababu abaki na dhibiti mali, abaki na dhibiti mali yote, yeye ndio adhibiti kila kitu. Pesa zote yeye ndio azichukue, pesa zote yeye ndio ziwe za kwake, pesa zote yeye ndio azikule. Wanaume wanatokea kuua mke zao, wanatokea kuua mke zao, wanatokea kuua mke zao, wanatokea kuua hata watoto kwa sababu ya pesa. Wanaume wanakuwa na roho mbaya sana ndani ya nyumba, wanakuwa na roho mbaya sana. Watu wako nalalamika usiku na mchana kuhusu ndoa. Ndoa zimekuwa kasheshe ndani ya nyumba, ndoa imekuwa moto, ndoa imekuwa chungu, ndoa imekuwa hatari kwa sababu ya wanaume. Unaenda kuolewa na mwanaume ambaye anapenda pesa, mwanaume ambaye iko naweka pesa mbele kuliko mke wake. Unaona huyo anaweza kajali mke wake. Sasa natamani hata mke wake akufe kwa sababu abaki na zile pesa, abaki na dhibiti zile pesa zote, zile pesa za mke wake abaki na zikula ye mwenyewe. Wanaume wako hivyo. Watu wako nalalamika sana kuhusu ndoa. Tujaribu kushauria wanaume. Wanaume wamekuwa na roho ngumu sana ndani ya nyumba. Wanaume wanakuwa hawataki hata kusikia hata mashauri za mke zao, hawataki kushauriwa. Na ukiona mwanaume ambaye yuko anakataa ushauri, ujue ni mwanaume ni mbaya sana. Ni mwanaume ambaye iko na roho ngumu sana. Ni mwanaume ambaye iko na roho ya Kaini. Mwanaume ambaye hapendi mashauri. Unapopata video yetu hii, usikose kulike, usikose kusubscribe, usikose kushare, usikose kucomment. Kwa sababu unapoweka comment yako tunaichunguza na tunaifanyia kazi. Usikose kusubscribe. Unaweza kuweka support yako kupitia subscribe.